Ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Istiqama TV Swahili, na wakaribisha katika kipindi chetu hichi kipya. Kama inavyofahamika kwamba jambo la mwanzo kabisa ambalo mtu anatakiwa kulitilia umuhimu na kulielekezea macho ni kulijua lile lengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba, na kwa sababu lile jambo ambalo jambo lililokuwa la wajibu halitimii isipokuwa kupitia jambo hilo, basi bila shaka jambo hilo nalo pia litakuwa ni la wajibu. Ni lazima kwanza ahakikishe kuwa mwili wake na nguo na sehemu ya kusalia havijapatwa na aina yoyote ile miongoni mwa aina za najisi. Sehemu tano hizo, ya kwanza ni kuwajibisha, ya pili ni kuharamisha, ya tatu ni kupendekeza, ya nne ni kukerehesha na ya tano ni kuruhusu. Licha ya kuwa wote wanakubaliana kwamba pombe ni haramu na haifai kunywewa, lengo hilo ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ule mfumo ambao Allah ameamrisha aabudiwe kupitia mfumo huo.
Twaitazama na kujifunza sheria, tutawaandaa vijana kumwabudu Jalia, tusisubiri hatima kesho kwenda laumiwa.